Siku zote ni raha sana kufananishwa na mtu fulani ambaye ni maarufu ulimwenguni, lakini unatakiwa pia kuwa makini isije kakutokea ukafananishwa na mtu ambaye ni mhalifu ama mtu ambaye ana sifa mbaya kwenye jamii. Niliwahi kukupatia story kuhusiana na John Cena kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuikubali picha ambayo ilikuwa ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ya mtu ambaye alikuwa akifanana naye sana. Na utofauti tu ilikuwa huyu jamaa yeye alikuwa ni ana asili ya watu weusi, huo ndio ni utofauti, lakini ukizitazama picha, muonekano jamaa, mwili, the way ambavyo jamaa naye amekata nyama kutokana na kufanya mazoezi, wana look alike. Sasa hii hapa pia imemtokea muigizaji mkubwa kutokea nchini Marekani, The Jungle Cruise actor anaitwa Dwayne ama The Rock, kuvutiwa na mtu ambaye anatajwa kufanana naye sana. Huyu jamaa anaitwa Eric Field na ni ofisa usalama kutokea kwenye kikosi cha Sheriff huko Alabama. Ana umri wa miaka 37 na amekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya kufananishwa sana na mwigizaji huyu. Na story hii ilianza kupitia Facebook. Kuna moja ya picha ambayo kuna mtu aliposti mara baada ya kuomba kupiga picha na ofisa usalama huyo. Picha hiyo ikaanza kusambaa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii and kupitia Twitter, Dwayne ama The Rock akaichukua picha ya huyo jamaa anaitwa Eric Field, kisha kama crop pamoja na picha yake. Tazama hapa ambavyo wanafanana na huyu jamaa, na kwenye hii picha ni ngumu sana kutambua hapa The Rock ni nani na huyu jamaa anaitwa Eric ni nani. Eric kwenye hii picha ni huyu jamaa ambaye amevalia kwenye mavazi ya kiaskari na Dwayne ama The Rock ni huyu jamaa ambaye yupo kifua wazi. Mashabiki wa The Rock wamekuwa wakivutiwa zaidi na huyu jamaa kutokana na kwamba anafanana na mwigizaji ambao kwao wanampenda sana. Eric ana umri wa miaka 37 na yupo kwenye kazi ya kutumikia umma kama askari kwa miaka 17. Alianza kuwa kama askari magereza na kisha kuhamishiwa kwenye kitengo cha kupambana na watu ambao wanajihusisha na masuala ya madawa ya kulevya, na mpaka sasa yupo kwenye hiki kikosi cha Sheriff. Kwenye moja ya interview alifunguka na kusema kwamba kuna baadhi ya fursa ambazo amekuwa akizipata mara baada ya kuwa anafananishwa na mwigizaji huyu mkubwa kutokea nchini Marekani, na fursa hizo pia amekuwa akizitumia, so kwake imekuwa ni advantage, na pia anafurahi kuwa askari ambaye yupo connected na jamii. Tazama hizi picha na kisha shusha comment yako. Je, wanafanana hawa jamaa? Mimi ni Jan Man, hii hapa ni SNS.